Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya uzima na kibali kuiona siku ya leo. Basi siku ya leo Mungu anataka kusema nasi juu ya ujumbe unaosema yasikilize maonyo ya Mungu ili upate kuwa salama. Yasikilize maonyo ya Mungu ili uweze kuwa salama. Tuombe. Mfalme wa wafalme, mwaminifu, muumba mbingu na nchi, ninakuja mbele zako jemedali wa vita. Ninaomba Mungu utufundishe neno lako Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya kibali Bwana cha kuiona siku nyingine, mfalme wa amani. Neno hili Mungu likafanyike baraka kwenye mioyo yetu Bwana, katika ulimwengu wa roho na mwilini, mfalme wa amani. Tupe macho ya rohoni ya kusikia neno lako mfalme. Ninaamini ya kwamba Mungu huwezi kutuacha watoto wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai nikiomba na kushukuru, amen. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa muda huu ambao Mungu ametupa somo linalosema kwamba tuyasikilize maonyo yake ili tuweze kuwa salama. Tuyasikilize maonyo yake ili tuweze kuwa salama. Ndugu zangu, mara nyingi Mungu amekuwa akitupa maonyo kupitia watumishi mbalimbali ambao Mungu amewapa neema ya kusimama kwa zamu, lakini maonyo ambayo Mungu anatupa tumekuwa ni watu wa kupuuzia, tumekuwa ni watu wa kuacha yale maonyo ambayo Mungu anatuonya kwa ajili ya kuacha yale mambo mabaya na kuyafuata yale mambo mazuri ambayo yanampendeza Mungu, ili mwisho wa siku baadaye tuje tuurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma maandiko matakatifu kutoka kile kitabu cha Zaburi sura ya 50. Tutasoma ule mstari wa 17, pia tutasoma ule mstari wa 22, ili kila mmoja afahamu anapoyakataa maonyo ya Mungu nini kinaweza kukatokea kwenye maisha yake. Zaburi 50 Zaburi 50 ule mstari wa 17, neno la Bwana linasema, maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuambia leo kwamba tumeyachukia maonyo ambayo Mungu amekuwa akituonya juu ya mambo kadha wa kadha ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Mungu amekuwa akituonya juu ya kuacha maovu, juu ya kuacha maovu ambayo tumekuwa tukiyafanya, umekuwa ukiyafanya kwenye maisha yako. Watumishi wa Mungu wamehubiri juu ya kuachana maovu, lakini bado umeng'ang'ana nayo, bado umeyashikilia. Umeambiwa habari ya kuachana na uzinzi, bado umeshikilia uzinzi. Umeambiwa kuachana na habari ya ulevi, bado umeshikilia ulevi. Umeambiwa uachane na habari ya umbea, bado umekuwa ni mbea. Umeambiwa uache habari ya kufarakanisha ndoa za watu, bado umeshikilia kufarakanisha ndoa za watu. Umevunja ndoa nyingi za watu, familia zimesambaratika kwa sababu ya wewe, kwa sababu ya wewe unayenisikiliza. Kama sio wewe, kuna mwingine unamfahamu, na wakati mwingine umeshindwa kumwambia kwamba inakuwaje unafanya mambo hayo. Ndugu zangu, neno linasema yeyote ambaye anafanya mambo ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu atampa adhabu. Tukisoma ile Zaburi hiyo hiyo 50:22, neno la Bwana nasema, yafahamuni hayo ninyi mnaosahau Mungu, nisije nikawalalueni, asipatikane mwenye kuwaponya. Narudia tena, yafahamuni hayo ninyi mnaosahau Mungu, nisije nikawalalueni, asipatikane mwenye kuwaponya. Kumbuka, Mungu ndiye msemaji wa mwisho. Mungu ndiye aliyekuumba wewe. Anaweza akafanya jambo lolote asipatikane mtu wa kukusaidia.
Wewe ndugu yangu, kila itwapo leo unasikiliza habari za neno la Mungu. Kila itwapo leo Mungu anapitisha ujumbe kwako, lakini bado imekuwa ni changamoto, bado imekuwa ni shida, bado imekuwa ni tatizo. Shida nini? Unapewa maonyo na Mungu kupitia watumishi, bado umeng'ang'ania. Uchawi umeung'ang'ania, wizi umeung'ang'ania, ulevi umeung'ang'ania. Utakwenda wapi siku ya mwisho? Utasema nini siku ya mwisho? Hebu mgeukie Mungu wako, mtazame Mungu wako aliyekuumba, rudi kwake, utubu ili Mungu akuokoe. Ndugu zangu, neno linatuambia, linatukumbusha. Kwa nini wewe una kiburi, wewe unanisikiliza? Wakati mwingine Mungu amekupa anakupa jambo kwamba ulifanye. Anakuambia mtumikie yeye, nifanyie jambo fulani, nitolee mimi, lakini bado umekuwa na kiburi. Unajivuna na mali ulizonazo kama vile wewe umeziumba. Hizo ni mali za Bwana, na hata maandiko yamesema vyote vijazavyo dunia ni mali ya Bwana, lakini umekuwa na kiburi, unajivuna, unajifanya mjanja. Mjanja ni yule ambaye anasikiliza mausia ya Mungu. Mjanja ni yule ambaye anafuata kanuni za kimungu. Mjanja ni yule ambaye ni mnyenyekevu na ni mtii kwa Mungu. Lakini wewe unajifanya kichwa ngumu. Shauri lako, neno hili limekuja kwa wakati. Neno hili linakuasa, usije ukalaluliwa, asije akakulalua, asipatikane mtu yoyote wa kukuponya. Chukua hatua, chukua hatua. Hizi ni nyakati za mwisho. Watu wengi wanapenda kubembeleza, Mungu atakubariki, acha Bwana, acha Bwana. Hakuna. Acha maovu, acha mambo hayo, acha mambo hayo unayoyafanya ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Acha kuumiza watu, acha kuumiza ndoa za watu, acha kusengenya watu. Siku ya mwisho utatoa hesabu gani? Ndugu yangu, badilika kuanzia leo. Wewe unayenisikiliza, badilika kuanzia leo, mgeukie Mungu. Shika mausia ya Mungu, usichukie mafundisho. Kuna washirika wengine, wachungaji wanavyowaonya, wachungaji wanavyowaambia kweli, wainjilisti wanavyowaambia kweli, wanachukia. Unakuta wanapanga njama ya kumuondoa mchungaji kwa sababu amewaambia ukweli, kwa sababu amewachana ukweli. Ina maana unataka mchungaji akuache wewe na dhambi, akuache ufanye maovu ndani ya kanisa, akuache wewe ni mzinzi, akuache wewe ni mlevi, akuache wewe ni mchawi, akuache. Wana wa Mungu, lazima tuchukue hatua. Unapoonywa, Mungu anavyokuonya, geuka, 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 maana siku za mwisho hizi ni siku za mwisho. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, ili kusudi siku ya mwisho tukatoe hesabu iliyo njema, ili kusudi siku ya mwisho tusije tukabaguliwa. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Tuombe. Asante mfalme wa amani, mwaminifu, muumba mbingu na nchi. Ninakuja mbele zako maana Mungu ni mwema. Lihimidiwe jina lako. Asante Bwana kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Baba, asante Bwana, ujumbe huu Bwana ukatubadilishe mioyo yetu Bwana. Ninaamini ya kwamba Mungu huwezi kutuacha. Baba, mkumbuke mama yule, mkumbuke baba yule, mkumbuke kijana yule, mkumbuke na yule Bwana. Pia wakumbuke na wagonjwa walioko hospitalini Bwana, wala usiwaache Baba, uwaponye, waponye Bwana. Wengine Bwana mioyo yao imeumizwa, Baba ukaifariji, Baba ukatoe maumivu yote Bwana kwenye mioyo yako, kwenye mioyo yao, mfalme wa amani. Ninaamini ya kwamba Mungu huwezi kutuacha. Kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti hai, nikiomba na kushukuru, amen.